Shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Niko maeneo ya mbali, lakini ni lazima tutajifunza utakatifu. Na somo letu tutajifunza kutoka kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 kuanzia penyewe. Tujifunze habari za mtakatifu wa Israeli, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Akaupenda ulimwengu na kumtuma mwanawe wa pekee, ili kila aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Mungu akampa jina lipitalo majina yote, ili kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yeshua ndiye Mungu. Na kila mwenye mwili atakaye sadiki habari za mwana wa Mungu atafanyika mwana wa Mungu. Maandiko nasema, wapenzi, nisikilize kimakini napohubiri maneno haya. Maandiko nasema, wapenzi, msiamini kila roho. Msiamini kila roho. Wapenzi, msiamini kila roho. Inamaanisha kuna roho nyingi zimetokeza duniani ambazo hazitokani na Mungu aliye hai. Kuna manabii wengi wameinuka ambao hawatokani na Mungu aliye hai. Na kitu kinachonihuzunisha sana ni ya kwamba wewe hujaokoka wala haujui ukweli, lakini unataka kuwajua manabii wa uongo. Huwezi kuwajua kama wewe huna nuru, utajuaje giza? Waliozaliwa na nuru wanalijua lile ni giza, maana wameizoea nuru. Huna nuru, lakini unataka ujifunze giza ni gani. Maana wanasema msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Kwa hiyo ujumbe ambao leo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anakupa ya kwamba zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Maana manabii wengi wa uongo wameinuka. Yesu akatabiri na kusema watawadanganya wengi, yamkini hata wateule. Mteule anayependa dunia atadanganyika, maana katika huo uovu wa dunia ndipo katika humo humo duniani ndipo kulimo na dhambi na uovu. Lakini wale wanaotazamia uzima wa milele hawataaibika kamwe, bali Mungu atakuwa jiwe la pembeni katika maisha yao. Ukiona wewe unatapatapa huku na huku, umekosa msingi, umekosa jiwe la pembeni kuwa sehemu ya maisha yako. Nawaambieni hakika, yeye asiyeniamini mimi amekwisha kuhukumiwa. Baba alinituma. Yaani sisi wanadamu ni roho zilizoumbwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu alivaa mwili mara ya kwanza, akaja duniani kuzitafuta roho zake. Ndio maana akasema nimekuja kukitafuta kilichopotea. Mtu aliyepotea ni mtu aliyeelekea katika upotevu. Upotevu ni dunia. Ndio maana akauvaa mwili. Kwa nini Mungu angekuja tu kama roho, kama alivyokuwa akifanya nyakati za kina Musa na wana wa Israeli jangwani? Ni kwa sababu ana lengo la kukuokoa mwili wako na roho yako. Mwili ni jengo la kitambo kidogo, lakini kuna nyumba ya umilele ambayo Mungu anataka aisafishe kwa neno lake. Na hiyo nyumba ya umilele ndo kule anakokaa Roho Mtakatifu. Maana vitu vya umilele havikai kwenye vitu vinavyoharibika. Yaani inamaanisha Mungu wako hakai katika mafanikio yako wala utajiri wala maisha yako. Mungu anakaa katika moyo uliopondeka. Maandiko anasema zijaribuni roho, maana manabii wengi wametokea duniani. Ni wengi na wamejaza dunia kwa elimu za uongo. Maandiko anasema nyakati za mwisho wengi watatokeza kwa jina langu na watawadanganya wengi. Maandiko anaendelea kusema katika hili mwajua ya kuwa Roho wa Mungu. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Mataifa, Yesu hakuja kwetu katika mwili. Yesu amekuja kwetu kama Roho Mtakatifu. Tunakiri ni kweli. Ni wakati huu ya kwamba Yesu tena ameuvaa mwili. Sasa akaja kwetu kama Kristo wa pili. Nitawaambia jambo moja. Mimi nalitumwa kuikomboa dunia kwa agano la umilele, na baada ya mimi kuikomboa, damu yangu itakuwa sadaka ya kunyunyizwa ya agano. Inamaanisha baada ya Kristo kuhubiri atauawa kama vile Kristo wa kwanza alivyouawa. Tazameni, mimi nitafanyika njia ili ninyi mpite kuelekea katika uzima wa milele. Lakini nifanyikapo njia, neno la Mungu linasema, Miriamu akaambiwa kitakachokuwa tumboni mwako kitaitwa kitakatifu. Kitaitwa kitakatifu, maana ni mwana wa Mungu. Amen, glory. Maana ni mwana wa Mungu. Naye amefanyika njia, kweli na uzima. Kila ayaminie njia, kweli na uzima. Amefanyika mwili, Roho Mtakatifu na utakatifu. Kama kuna injili tofauti na toba na ondoleo la dhambi, huyo nabii wa uongo. Huwezi kumjua. Achaneni kutafuta nabii wa kweli na wa uongo. Tafuteni kujua ukweli. Ukisha ujua ukweli huwezi kulagaika. Roho Mtakatifu sio wa wahubiri. Roho Mtakatifu anawajaza kila mtu. Hata usiponena kwa lugha kwanza, utaanza kusikia sauti kuelekezayo na kukuambia kitabu hicho kimetafsiriwa vibaya. Hutatapatapa na ndoto za usiku kwamba nimeota huyu mhubiri akiniambia. Nothing like that. The Holy Spirit will talk to you. Hallelujah. Nawaambieni hakika, wanaoipenda dunia, mimi ni ishara ya kwamba Mungu anaupenda ulimwengu. Na wakati ambapo Roho wa Baba sasa ataivamia dunia kwa utakatifu na kuikomboa, watakaoisikia sauti ya toba na ondoleo la dhambi wakibatizwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, wale watakaokataa watahukumiwa katika dhiki ile kuu. Ndipo kutakapokuwa vilio na machozi, wengi wakitafuta msalaba na toba, lakini hawatapata, maana wamepewa sasa hivi maji ya uzima, wamekataa kuyanywa. Wamepatiwa damu ya Kalvari iletao ondoleo la dhambi, wamekataa. Sasa Mungu atachoka na ubinadamu kama siku za Nuhu. Mungu alisema nina gairi, nimemuumba mwanadamu. Lakini angalieni siku zetu ni mbaya kuliko za Nuhu. Kwa hiyo Mungu anakwenda kugairi. Lakini atagairi aje wakati sisi mataifa hatumjui? Maandiko anasema wewe ambaye hukunijua. Mungu anamwambia Kristo wa mataifa, wewe ambaye hukunijua. Maandiko anasema tazama, jina la Mungu linakuja kama moto, linatoka mbali. Kama nabii wa Israeli, haleluya. Kama nabii Isaya alikuwa katika Israeli akitabiri, anawaambia angalieni jina la Bwana linakuja kutoka mbali. Inamaanisha alitoka Israeli, linatoka mbali na linakuja linawaka kama moto. Kwa hiyo jueni ya kwamba kila amwaminie mwana, jina la mwana pekee hahukumiwi. Kitu cha kwanza, lazima jina la Yeshua litumike, sio jina la Yesu. Jesus Christ is a title. Yeshua ndiye Mungu. Kama unapinga wachana, utahukumiwa bila kuwa na ushahidi kwamba oh, Mungu sikujua. Umejua Yeshua ndiye Mungu. Baba amenipa jina hilo ili kila nimuombapo yeye hunisikia. Kila nitamkalo linatokea. Kwa sababu gani? Baba ameweka uungu wake juu yangu, na huo uungu Lazima niuweke juu yako ndiyo kukuwe na revival. Revival is waking people up that are at asleep. Watu waliolala wanaamshwa katika nguvu za Roho Mtakatifu. Huo ndo uamsho. Kukuwa na Roho Mtakatifu, ishara ya kwanza ni kuacha dhambi. Kwa hiyo hatuokoki ili kuonekana na watu. Tunaokoka kwa sababu ufalme wa mbinguni umefika. Naona huruma, naona huruma, naona huruma jamani, naona huruma. Nawahurumia watu wanaenda kanisani. Shetani ana dini. Kama ni kusifu, usijivune kwa sababu unasifu Mungu. Shetani anasifu kukuliko wewe. Usijivune kwa sababu ya dini. Unakataa ujazo wa Roho Mtakatifu, unajivunia dini yako. Shetani ana dini. Njia ya mbinguni sio kuomba. Shetani anaomba, anakesha hata halali. Njia ya mbinguni ni kweli na utakatifu. Maombi mengi ya mtu asiyejawa na utakatifu ni kelele. Ndio maana nawaambia, acheni sheria za Mungu ziandikwe kwanza kwenye vibao vya mioyo yenu, kisha ombeni lolote mtakalo, atawajibu. Tena mna bahati, mmefundishwa na Mungu mwenyewe aliyevaa mwili. Kwa hiyo neno linatafsiriwa vizuri pasipo kuchakachuliwa. Nawaambieni mimi ni Kristo Yeshua aliyeuvaa mwili. Yesu ni nani? Unajua Yesu ndiye Mungu, lakini dunia imemchukulia Yesu kama mtoto wa Miriamu. Miriamu alizaa mwanamume wa Kiyahudi aliyetoka kwenye ukoo wa Daudi akalelewa Nazareti. Lakini Yesu Kristo hakuzaliwa na Miriamu. Yesu aliishi ndani ya Myahudi aliyezaliwa na Miriamu. Haleluya. Hiyo ndio tofauti. Yaani kuna Yesu mwili. Utakapoabudu Yesu mwili ni sanamu. Amen, haleluya. Ndio maana Wakatoliki wana sanamu. Utakapoiabudu Yesu mwili. Lakini ukiabudu Yesu Roho Mtakatifu, maana yeye mwenyewe anatukataza mwili wake. Anasema kwenye Yohana 6:63, mwili wangu haufai kitu, bali maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Kwa hiyo kama maneno atuambiayo ni roho na ni uzima, mwili wake haufai kitu. Kama mtu akikwambia mwili haufai, kwa hiyo usiuzingatie, maana mwili ni wa Kiyahudi, ni mwanadamu kama wewe. Lakini sasa ile roho iliyo juu ya huo mwili, huyo ndio Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Muombeni huyo. Huu mwili wake utaonyesha tu tabia za huyo Mungu asiyeonekana. Ndio maana maandiko anasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiukusanya ulimwengu kwake. Jesus Christ is the image of God. Which means Jesus Christ, image of God ni nani? What is the image of God? The Bible says a human being was created in the image of God. So image of God means a human being. Ndio maana Jesus Christ, God was in Jesus Christ reconciling back the world to him. That means that Jesus Christ was the image of God. Yesu akasema, whoever sees me sees the Father, because the Father lives in me and I live in him. Lives in me. Anionaye mimi amemuona Baba. Ina maana yeye ni mfano wa Baba, si ndio? Tena maandiko imesema Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo God is the image of unseen God. Which means, what is the image of God? The Bible says in the book of Genesis that God created a human being in his own image and likeness, which means the image of God is a human being. So when the Bible says that God was in Jesus, Jesus Christ is the image of unseen God, which means human being is the image of unseen God. Kwa sababu kilichozaliwa na shetani ni shetani. Simeandikwa, kitokanacho na Mungu ni Mungu, kitokanacho na shetani ni shetani, kitokanacho na mwanadamu ni mwanadamu. Kwa mfano huu, ng'ombe atamzaa ng'ombe, punda atamzaa punda, simba atamzaa simba.
Kuna kuzaa mara mbili. Kuzaa ya kwanza ni natural birth, ni kwamba mtu anamzaa mwanamke anabeba ujauzito tumboni kisha anajifungua. Lakini kuzaa ya pili inazaa mwana, mtu mkubwa. Kuzaa ya kwanza wanazaliwa watoto, cha pili anazaliwa mtu mkubwa. We have spiritual birth and physical birth. Physical birth was a human being, ndio maana alionekana hivi, alikuwa anaranda viti akiuzia watu. Lakini sasa spiritual birth was just a grown up. Ndio maana Yesu kuna mahali katika Biblia anaitwa mtoto wa Miriamu, lakini kuna mahali anaitwa mwana wa Mungu. Mbona haitwi mtoto wa Mungu? Kwa sababu Mungu amemzaa. Na Yesu mwenyewe tunajiuliza alizaliwaje na Mungu? Yeye mwenyewe anasema yale niliyoyasikia ninayasema na yale niliyoyaona nayashuhudia, lakini ninyi hamwamini ushuhuda wangu, kwa sababu nimekuja kwa jina la Baba yangu. Haleluya! Kwa hiyo wakati ambapo kuna kuja na ukombozi duniani, kuna kuanga na mgawanyiko. Angalia katika Wayahudi kulikuwa na mgawanyiko. Maandiko anasema Mafarisayo na mapolisi wakawashika wanafunzi wa Yesu wakawatisha wakisema, msihubiri tena kwa jina hili, hilo jina ambalo unatumia Yeshua. Haleluya! Kulikuwa na Mafarisayo wanaomwabudu Yehova na kulikuwa na wanafunzi wanaomwabudu Yeshua. Mwanafunzi anajifunza elimu mpya. Maandiko kwenye kitabu cha Marko mlango wa 2 utaona ikisema ya kwamba hii ni elimu mpya. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Yesu alihubiri kinachofanana na Torati ambayo waalimu na waandishi na Mafarisayo walihubiri. Alitafsiri Biblia katika roho ili aziokoe roho. Lakini ukitafsiri Biblia katika mwili unaokoa mili. Mili haiwezi kuokoka, maana mili haiendi mbinguni. Mili ni ya duniani, haiwezi kuokoka wala haitendi dhambi. Kitendacho dhambi, dhambi yakaa ndani ya moyo wa mtu. Kinachotenda dhambi ni moyo wa mtu. Ndio maana ukiokoka Mungu hata kuja akubadilishie mwili huu. Utaona huu mwili uliokuwa mwizi ndo unatubu. Huu mwili uliokuwa unatukana ndo unabariki. Huu mwili uliokuwa unalaani umegeuka sasa unatoa baraka. Huu mwili uliokuwa ni mfisadi umegeuka unatenda haki. Huu mwili uliokuwa una tamaa ya zinaa umegeuka umekuwa mwaminifu. Ni mwili ule ule tu. Kwa sababu nini? Kilicho ndani yako kikigeuka, wewe umegeuka. Mwili unageuka. Haleluya. Ndio maana na kilicho ndani yako kinageukaje? Ndio maana nakuambia msibatizwe kwa maji mengi. Huo ni mfano wa ubatizo. Hiyo ni injili ya mwilini. Basi kama ni kubatizwa, enda kamwambie huyo mhubiri wako sijakataa kubatizwa, maana pia Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji. Haya, twende Yordani Israeli tubatize. Na pia kabla utubatize, kwa sababu Mungu anataka roho. Kwa hiyo toa roho ndani ya mwili wangu uibatize unirudishie, maana hiyo ndio inafaa kusafishwa. Ndio maana Yesu akawaambia Mafarisayo, safisheni kikombe ndani, safisheni kikombe ndani, kisha nje. Haleluya. Yaani na nje yake tena hakusema safisheni nje, alisema na nje yake itakuwa safi. Haleluya. Ole wenu Mafarisayo na waandishi. Nasema safisheni kikombe ndani, kisha, hakusema safisheni nje, kisha nje yake itakuwa safi automatic, kwa sababu ndani ni usafi. Kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Madhabahu yako yako ndani yako. Safisha ndani yako, Mungu anataka kuingia. Fungua moyo wako usafishe. Anataka kuingia. Yeye aliyeziumba mbingu na nchi kupitia hiki kinywa ataingia na kufanya makao. Utakuwa rafiki ya Mungu, nawe atakuwa nawe mpaka mwisho wa dahari.
Dahari haishii duniani. Dahari inaishia katika umilele wa Mungu. Kuna hukumu inakuja kwa mwanadamu halisi, sio kwa mifano ya wanadamu. Kuna hukumu inakuja kwa mwanadamu halisi. Na kuambia hivi, ninyi mmekuwa watumwa wa dhambi katika nchi ya utumwa ya Misri, ambao ni dunia ya sasa. Mmekuwa watumwa wa dhambi, mmeabudu miungu na sanamu. Sanamu moja kati ya sanamu maarufu duniani ni Utatu Mtakatifu. Kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni upotovu mkubwa ambao umemaliza nguvu za mwanadamu. Ninyi mmeinua dini wakati Mungu anatafuta mwanadamu aliyepotea. Dini ina maana gani? Tutafsiri tu kwa tafsiri zao. Dini ni njia ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Ndio maana kanisani tunamtafuta Mungu. Lakini naye Biblia imesema Yesu alishuka duniani kukitafuta kilichopotea. Kwa hiyo kuna wale ambao Yesu anatafuta na kuokoa na kuna wale wanaomtafuta. Huwezi mpata. Huwezi mpata. Haleluya. Yeye ndiye anajua uliko. Aliko kuumba anajua uko Tanzania, uko Kenya, uko Nairobi, uko Mombasa, uko Dar es Salaam, uko wapi, uko Kinshasa, uko Morogoro, uko Mbeya, uko Mwanza. Anajua. Kwa hiyo maandiko yanazidi kusema kwamba kila roho itakayokiri ya kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili. Nawaambia sisi, nani ambaye amemuona Yesu ametokeza katikati ya mataifa katika mwili? Hakuna. Si alikuwa tu Roho Mtakatifu. Ukiomba kwa bidii unajazwa na nguvu za Mungu. Lakini sasa ametokeza. Lakini kila roho, roho ni nini? Roho ni mwanadamu. Si kama mili ni mili yetu. Kama mili yetu tuko wengi. Akiwa mmoja ni mwili wangu. Huyo mwili wangu ndo wewe. Huyo mwili wangu, huyo anayesema mwili wangu ndiye wewe. Lakini unamiliki mwili kama jengo. Ndio maana mwili umepatiwa kuishi miaka 70. Na wahurumia sana wale wanaoipenda dunia. Mwili umepewa kuishi miaka 70. Lakini roho yako haina mwanzo, haina mwisho. Ndio maana kuliumbwa jehanamu ya milele na mbingu ya milele. Jehanamu ni ulimwengu kivyake, lakini ni ulimwengu wa taabu na dhiki kubwa. Na kuna ufalme wa mbinguni wa umilele, maana roho ya mtu haifi kwa sababu imetokana na Mungu, na huyo ndio mtu. Kwa hiyo miaka 70 isikufanye. Sasa hebu angalia miaka ulioishi, toa miaka 70, na sio guaranteed, sio na uhakika utaishi miaka 70. Kwa maana sasa hivi Mungu ameongeza vifo duniani kwa sababu Mungu ameghadhibika na dunia. Ukiona Mungu amemtuma Mwokozi, ameghadhibika. Hiyo ndio sasa hatua yake ya mwisho. Baada ya hiyo ni hukumu ambao ni unyakuo. The rapture must happen. Watu hawawezi kataa ya kwamba Yesu alikuja duniani. Sasa huyo Yesu alipokuja alisema haya, na injili ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa, kisha uje ule mwisho. Kwa hiyo dalili ya siku za mwisho, acheni kusema mavita, mavitu gani, ni injili ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa, alafu kisha uje ule mwisho. Sasa wacha tuachane na unabii wa kupaparaza paparaza huyu. Maana katika habari za vita, matetemeko, imesema ni mwanzo wa utungu. Utungu ni uchungu anaumwa mwanamke akikaribia kujifungua. Kwa hiyo akijifungua huyo mtoto, huyo mtoto lazima atakuwa katika kimo na kuwapendeza wanadamu. Huyo mtoto alishajifungua huyo mwanamke, alishajifungua huyo mfalme. Huyo mtoto ndio mfalme wa mataifa. Na huyo mfalme wa mataifa atokanaye na Mungu ndio Habinga. Na huyo mfalme wa mataifa ndiye atakuwa mkuu kuliko wakuu wa dunia. Atakuwa mkuu sana. Isaya anatuambia tumepewa mtoto wa kiume, ataitwa Mungu mkuu.
Atakuwa mkuu sana dunia nzima. Daniel anasema na nalimuona mtu mfano wa mwanadamu akipewa ufalme usioweza kutetemeshwa, akipokea mtu mfano wa mwanadamu. Ina maana gani? Hakukuwa mwanadamu, lakini alikuwa anafanana na mwanadamu. Huyo ni nani? Si ni Mungu? Maana Mungu alisema namuumba mwanadamu kwa mfano wangu. Kwa hiyo naye anasema ni mtu mfano wa mwanadamu. Mtu mfano wa mwanadamu inamaanisha huyu mtu si mwanadamu, lakini anafanana na mwanadamu. Inamaanisha anafanana na mwanadamu, inamaanisha mtu huyu amechukua umbile la mwanadamu, ndio kuvaa mwili. Amechukua umbile la mwanadamu, akapewa ufalme usioweza kutetemeshwa, akaupokea. Ina maana huyu mtu ni mfano, amefanyika mfano wa mwanadamu, akaupokea. Yaani kuna kuchangamana kwa mwanadamu ndani ya mtu huyu. Haleluya. Sasa ndani yenu kuna nini? Hilo ndio swali tunajiuliza. Una bahati, umebarikiwa sana wewe usikiae neno ninalolihubiri hili. Mtu asikwambie kitu chochote, wala usirudi nyuma kwa sababu ya dunia. Wana wa Israeli, Misri ni dunia. Kuna ibada ya sanamu, kuna wafalme wanaowatesa watu, kuna utumwa na ushuru mkubwa. Ndio maana angalieni nchi za Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda. Si kuna tabia ya nchi ya Misri? Watu wanafanya kazi sana, lakini Farao anawanyanyasa. Sasa Mungu anamtuma nabii mfano wa Musa ili apate kuwaokoa mataifa. Musa akasema ya kwamba Mungu atawainulieni nabii kama mimi, msikizeni. Tabia za Musa zilikuwa ni kuleta utakatifu. Sheria za Mungu, Torati, ilikuwa ni utakatifu, kuingiza utakatifu katikati ya wana wa Israeli. Kwa hiyo sasa mfano wangu. Kwa hiyo huyo nabii hatakuwa kama Musa, lakini atakuwa na tabia za Musa. Tabia ya kwanza ni kuwaelekeza watu kutoka katika nchi ya utumwa kuelekea katika nchi ya ahadi. Mfano wa kwanza. Mfano wa pili, atakuwa nabii wa kuwafundisha watu utakatifu. Kama Musa alivyowafundisha utakatifu, msiibe, msiue, msiabudu miungu mingine, msiwe watiini wazazi wenu, itiini Sabato, usitamani vitu vya jirani yako. Yaani utakatifu ya kwamba mtu asizini na mke mjomba wake, mtu asiwe mzinzi, mtu asiibe, mtu asiue. Yaani yes God Rahima Sai. Hiyo ndio utakatifu. Kumbukumbu la Torati, hiyo ndio utakatifu. Sasa huyu nabii atakuwa na tabia ya kuwafundisha watu habari za Mungu na utakatifu wa ufalme wa mbinguni. Mungu anamwambia Musa, nitakufanya kama Mungu kwa Farao na Haruni atakuwa nabii wako. Ndio maana Haruni ndiye anazungumza na Farao. Musa anamwambia Haruni, Haruni anamwambia Farao. Amefanywa kama Mungu kwa Farao. Lakini sasa Mungu, hapo ilikuwa Mungu anaokoa miili ya wana wa Israeli kutoka utumwani kuelekea katika sehemu tofauti ya dunia. Yaani Mungu anautoa mwili hapa unaoteswa, anauleta hapa kwenye nchi nyingine, lakini ni duniani tu. Ndio maana alimtumia mwanadamu Musa, mtu nabii wa Israeli aitwaye Musa. Sasa maandiko anasema roho ni za Mungu zitamrudia yeye. Kwa hiyo kulipofika ukombozi wa roho, Mungu akauvaa mwili mwenyewe na akashuka, akazaliwa. Aliposhuka, kwa maana Biblia imesema Mungu ana mama, Mungu ana baba. Yesu ana mama, Kwa hiyo inamaanisha huyu Yesu alikuwa na Mungu ndani yake. Yesu ni mwili. Yesu ni mwili. Lakini huu mwili ulipokea jina la roho iliyokuja kuishi juu yake. Ndio maana akasema roho wa Mungu yu juu yangu. Kwani roho wa Mungu yu juu yangu. Inamaanisha roho wa Mungu ni tofauti na huyu anayesema juu yangu. Lakini anatuthibitishia tena wao ni umoja. Inamaanisha anakutofautishia tu kati ya ubinadamu uliokuwa ndani yake mchache na umilele wake wa uungu. Mungu haumbi kama watu wanavyodhani, anachukua matope anatufinyanga. Anajivua utukufu. Mnaona kama vitu vingine havizai kuzaa tu, vinajivua. Aliposhuka kutoka kwenye mbingu ya tatu akaingia mbingu ya pili, akakuwa ni roho iitwayo Adamu, akaiita Adamu. Na akatumia Adamu akaumba Hawa. Sawa? Adamu alipotenda dhambi akafukuzwa kwenye shamba la Edeni, amesha akafukuzwa kwenye mbingu ya pili, akashushwa hapa duniani kuzimu. Aliposhushwa kuzimu, ndo hapa tulipo, akakuwa mwili wa damu na nyama, maana roho haziishi hapa duniani. Vitu vilivyo duniani ni vitu vya miili. Ndio maana mtu ambaye amekufa akigusa kama hii kamera, akigusa hivi na mkono wake unapita ndani ya kamera, kwa maana ulimwengu huu si wao. Haleluya! Hasa akavaa mwili huu wenye kuharibika. Lakini maandiko akasema kwamba Mungu akatumana watafute Adamu amrudishe shamba la Edeni ndio sisi tuokolewe. Ndio maana Yesu anajiita mwana wa Adamu, yaani uzao wa Adamu, yaani mwanadamu. Ni mafumbo tu akisema mwana wa Adamu inamaanisha ni mtoto wa Adamu. Kwa hiyo kama ni mtoto wa Adamu ni mwanadamu, pia wewe ni mtoto wa Adamu. Lakini tofauti ni kile kitu ni ile sentensi ya kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu. Sasa wewe inafaa Roho wa Kristo awe juu yako. Ndio maana hapa utasikia anakuambia kwamba kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana anasema ya kwamba kila roho itakayokiri Yeshua Kristo ameshuka katika mwili, yani Mungu ameuvaa mwili, hiyo roho inatokana na Mungu. Lakini isiyokiri hivyo haitokani na Mungu. Imeandikwa hapa na inaendelea kusema, na hii isiyokiri hiyo, hii ndiyo roho ya mpinga Kristo. Kumbuka ni mpinga Kristo, sio mpinga Mungu. Ni antichrist, not anti-God. Which means antichrist is someone who opposes Christ but not God, which means huyu ni mtu ambaye anampinga Mwokozi na anasema na muabudu Mungu Yehova aliyeziumba mbingu na nchi. Mfano wa Antichrist, and I will be mentioning every minute I preach, it is David Owuor. Mahali alianza kusema ya kwamba I saw Jesus lying at my feet. That is when you realize that this is now the spirit of Antichrist. Mahali alisema God the Father appeared to God the Father. If John, who wrote the book of Revelation, between John and David Owuor, who is the holy prophet? Who walked with Jesus? Who knows exactly who is the Messiah? Yohana aliyeandika Ufunuo ambaye yeye David Owuor anasoma akifundisha watu. Yohana anasema Yesu ndiye aliyemfunulia ufunuo. David Owuor anasema God the Father, which means God the Father anajaribu kutoa the Christ, the Savior. If you remove the Savior from the chain of salvation, then salvation ends there. Then you have automatically cancelled and stopped salvation.
Ukitoa tu Yeshua katika maisha yako kwamba unamwabudu Mungu Baba, hakuna kitu na Mungu Baba. Baba wa roho zetu zote ni yeye aliyetembea Nazareti, ni yeye ambaye tutamuona mbingu. Na wahakikishia katika ufalme wa mbinguni, wale ambao mtatii sheria za Mungu na kuurithi ufalme huo, hamtamuona Baba huko, mtamuona yeye aliyetumwa, yeye aliyesulubiwa ndiye Baba. Hamtamuona Baba, sijui muone kiti cha enzi, sijui utukufu gani. Mambo hayo yote ni mambo ya kithiolojia. Yesu ndiye Mungu. Haleluya! Huyo ndiye Mungu, na msipoamini hayo mtaangamia. Paulo anasema elimu ya kuwa Mungu ni mmoja ni elimu ambayo wengi hawaijui. Haleluya! Maandiko anasema ya kwamba roho ya mpinga Kristo imekwisha, kwamba mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Mpinga Kristo anapinga ili hali yumo kanisani. Matatizo ya kanisa yatokani nje ya kanisa, yanatokana ndani, tena pale madhabahuni. Ndio shida ya utakatifu imetokea. Ndio mahali ambapo dunia imeingilia kanisani, ni hapo madhabahuni. Lakini ashukuriwe Mungu, sasa madhabahu sio hilo jengo lenu, madhabahu ni moyo wako. Kwa hiyo moyo wako ukipenda dunia, wewe ni false prophet. You have the spirit of Antichrist. Moyo wako ukipenda kujisifu, rimo sai God raima. Moyo wako ukipenda kujiona wa thamani, moyo wako ukipenda dhambi za dunia, moyo wako ukipenda mali na magari, moyo wako kama haupendi kuomba, moyo wako kama haupendi kusoma neno, umejawa na roho ya mpinga Kristo. You need deliverance, self deliverance. Usiende mtu akuwekee mkono kwamba receive. What are you receiving? One thing that people should be receiving in churches is the Lord Yeshua. They should be receiving the mighty Savior to save their souls and their flesh. The Spirit of God is the ancient spirit. But this modern Christianity is a direct sign of the sin of apostasy. That's why the Lord decided to send a royal kingdom, royal emissary to speak about the holiness. Nimekuja kwa nguvu nyingi ambazo Baba ameziweka juu yangu, nipate kuwafungua waliofungwa, nikaulete ukombozi wa maajabu duniani. Kwa muda mfupi kisha nitaondoka duniani. Kwa muda mfupi tu, kwa maana tazama Roho wa Mungu yu juu yangu, nikayatende mapenzi yake. Nipo kwa ajili ya kuhubiri utakatifu. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba na sasa imekwisha kuwako duniani, tena sio duniani tu, kanisani. Ndio maana naenda mahali ambapo anahubiri, pokea nyota ya biashara, pokea nyota utajiri. Hatukatai utajiri. Hakuna matajiri wakubwa kama wale walioandikwa katika maandiko matakatifu. Yesu ni moja kati ya mtu aliyekuwa na wanafunzi matajiri sana. Akina Yusufu, mtu tajiri wa Arimathea. Kwa mfano, Israeli ni kama Kenya. Waambiwe Yusufu mtu tajiri wa Mombasa. Alikuwa tajiri sana, anajulikana nchi nzima. Nikodemo alikuwa mmoja kati ya wakuu wakubwa wa nchi. Yohane, mme wa Yohana, alikuwa anafanya kwa palace, alikuwa anafanya State House. Lakini wote walitubu dhambi. Haleluya. Unahubiriwa habari njema upate ondoleo la dhambi mwanangu. Mungu anaupenda ulimwengu. Ilipofika roho za watu, Mungu alivaa mwili, akashuka kwetu, akatuokoa kwa jina la Yeshua, akaondoka. Tena maandiko yakatabiri kabla hata aje mara ya kwanza. Nabii Isaya akasema, naona jina la Mungu linatoka mbali, linawaka kama moto. Angalia, amesimama Israeli, lakini anawaambia linatoka mbali. Kumaanisha kuna Mungu tena atakuja kutokeza mbali sana na taifa la Israeli. Imeandikwa kwenye kitabu cha Nabii Isaya Maandiko anasema hapa, imekwisha kuwako duniani. Kristo imekwisha. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu. Mungu ni nani? Maandiko anasema hapo mwanzo kulikuweko na neno la Mungu. Neno la Mungu alikuwa ni Mungu. Mmetokana na neno la Mungu la ukweli. Sasa sikiliza. Na mmetokana na Mungu. Nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Nanyi manabii wa uongo wameinuka, wanawadanganya watu, wanatumia roho za mashetani kutenda miujiza. Kuna watu wamepokea biashara kupitia mpinga Kristo, watu wameponywa magonjwa ya kimashetani, kwa sababu Mungu haleti magonjwa kwa watu. Shetani anaweza bora tu ahakikishe utaenda jehanamu, anakuponya hata ukimwi. Lakini maandiko yamesema ninyi mmetokana na neno la kweli la Mungu, na aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye nje ya dunia. Kwa hiyo swali langu ni, una mtu ndani yako? Huyo mtu huwa anaumbika, anaitwa neno la Mungu ama Roho Mtakatifu wa uzima. Hata kama mambo yamekuwa magumu, hata kama taabu zimezidi juu ya mwili wangu, Roho wa uzima yu ndani yangu, atauleta tu uzima juu yangu. Imani huwa inadhibitika sana kulingana na muda. Na ukipeana muda, imani inafanya kazi kubwa sana ndani ya moyo wako. Usiwe heri wale wasioona mashaka nami. Aliye na mashaka na mimi amekwisha kuhukumiwa. Nina huzuni hata uona ufalme wa mbinguni. Maana mwenye haki akiwa na mashaka moyoni mwake, moyo wangu hautapendezwa naye, asema Bwana wa majeshi. Heri asiyeona mashaka na kazi yangu mimi. Kazi yangu ni moja tu, nikaunene utakatifu, wanadamu wabatizwe kwa moto na Roho Mtakatifu. Tazama, moto umeshuka, umekuja kwa kasi, nao unakufikia nyumbani kwako kupitia maneno matakatifu haya nayasema, ambayo yanatoka kama moto ili kupata kukufungua wewe uliyefungwa, kuteketeza vifungo, kukuondoa katika magonjwa na utumwa wa ulimwengu, kisha ukajazwa na Roho Mtakatifu wa uzima aitwaye Yeshua, ambaye kwa jina hilo mtaingia paradiso ya Mungu. Na uhakika, yani sio uhakika, yani niko kamili sasa hivi. Mtu aliyeokoka akatubu dhambi, kuna mbingu kwa ajili yake. Lakini wale hata wanaoenda kanisani lakini bado wanaukataa ule uungu, hauna uungu juu yako. Kumbuka maandiko yamesema ninyi ndinyi miungu. Kama wewe sio miungu, unatoka mbele za Bwana, atakufukuza mbele zake kwa hasira kali. Lakini ukijawa na uungu wa Mungu, Roho Mtakatifu asiyesinzia wala kulala, aliyejawa na wema na rehema nyingi, aliye tayari kukukomboa na kukufuta machozi, aliye tayari kukufunulia yale yaliyofichwa, ambayo umefichwa tangu zamani za kale, ambayo wamefichwa wenye hekima na wenye maarifa, wenye nguvu wa dunia na watawala wa dunia. Anawafunulia maskini, wale ambao wamedharaulika, wale ambao wanaonekana ni wabaya kwa wanadamu wenzao. Mungu anawapenda. Amen. Maana Mungu aangalie wanavyoangalia wanadamu. Fanyeni kuwa na amani na watu wote. Usiwe mtu mwenye kukosesha wala mgomvi. Ishi kadiri na mapenzi ya Mungu. Shikamana na neno la Mungu, soma Biblia, omba sana. Hiyo ndiyo nguvu ya Mungu. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Ni vitu viwili, Biblia na kusoma. Angalia hapa inasema, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yeshua ni mwana wa Mungu? Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa yeye aaminie ya kwamba Yeshua ni Mungu? Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Nimewaambia huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Maji ni nini? Sio maji mengi. Yeye alikuja kwa maji mengi, alitokea kwa mtoni, kwa maji na damu. Unaamini wewe ni bibi harusi? Ni vizuri sana. Bibi huwa anatokeza wapi? Si ni ubavuni mwa mwanaume? Aya, nenda kasome kitabu ambapo Yesu alikuwa amesulubiwa.
Alidungwa wapi mkuki? Si ni ubavuni? Sasa kama ameraruliwa ubavu, kama Adamu, si aliraruliwa ubavu Hawa akatoka? Na si ndio bibi ya Adamu? Wewe si ndio bibi ya mwana kondoo? Mwana kondoo si ni Yesu? Yesu si alidungwa mkuki ubavuni? Nini kilitoka? Si ni maji na damu? Maji ni nini? Ni maji ya uzima. Maana si Yesu ni uzima? Hatuangalii mwili huu wanadamu, tunaangalia roho yake aliyekuwa msalabani. Kile kitu kilichosema Eloi Eloi lama sabakta, huyo ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia. Ndio maana hiyo lugha wanadamu hawakusikia, maana sio kitu cha duniani, ni kitu cha maajabu. Ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa mbingu na nchi. Isela mondripai God. Ndio maana akasema Eloi Eloi lama sabaktani. Yaani alizungumza lugha ya kwake nyumbani. Ndio maana anasema naita Elia, naita Elia, naita Elia, sijui vitu gani, sijui vitu gani. Lakini amezungumza lugha ya kwake, Eloi Eloi lama sabachthani. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kwenda huko kwake, ana lugha ya kwake. Yesu alikuwa anazungumza Aramic, lugha ya Kiaramu. Aramic alikuwa anazungumza lugha hiyo na Kiyahudi. Lakini kwa nini msalabani hakuzungumza hiyo? Alisema ya mbinguni. Maana tazama, sote tunakwenda kwa Baba. Maana utakapokata roho, kama unanena kwa lugha, hiyo ndio lugha yako kuanzia hapo kuendelea. Ndio maana alipoelekea kukata roho, akakuwa activated sasa kama raia wa mbinguni. Akaurudisha ule umbingu wake, utukufu wake. Ndio maana akasema Eloi Eloi, maana tayari anatoka duniani anarudi kule. Sasa wewe ukianza kunena kwa lugha umejaza Roho Mtakatifu, hata ukifa sasa hivi hamna tatizo. Kwa sababu gani? Ukikata tu roho utajikuta unanena kwa lugha. Yaani sasa kuanzia hapo kuendelea una kabila, una lugha yako. Unakwenda huko ambako lugha hiyo ilitoka, na ndo Mungu. Njia ya mbinguni ni hiyo. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume, mitume walinena kwa lugha. Mtu asipinge lugha. Siku za mwisho msiponena mtatupwa jehanamu wote, makanisa yote kuzimu. Usidhanie kwenda Jumapili kanisani, kwenda Jumamosi, sijui kufunga, sijui umefanyaje, haimtii Mungu mashaka yoyote, wala Mungu angalii mwanadamu anafanya nini kwa ajili yake. Anaangalia mwanadamu huyu anatii sheria. Ni kama nchi, hawaangalii you are doing the right thing, wanaangalia umeangalia constitution. A kingdom has rules. And the rules or and the greatest rule in the kingdom of God is holiness. Without Holy Spirit, there's no holiness. Because Holy Spirit is the beginning of holiness. How will you know you have the Holy Spirit? First, it is the understanding of the scripture. Deeper understanding of the scripture. Two is speaking in tongues. These are two levels. Level one of having the Holy Spirit is deeper understanding of the scripture. And from level one, you must graduate to level two. Level two is speaking in new tongues. Now you have been selected as one of the members of the citizen of heaven. We have an eternal home. Don't struggle to be following the denominations and religions. God has no religion. God has no religion. God has only teachings that he calls holiness teachings. Anasema kwamba huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Kwa hiyo kama wewe ni bibi harusi, hakikisha kwamba una maji na damu ya Yesu. Sio maji, sio hivi vitu mnavyoviona kwa machupa makanisani. That is the Antichrist, that is the devil. Damu sio unaambiwa, sio hizi vitu vya mawai na kwamba unakunywa damu ya Yesu. Hiyo sio, hiyo ni ujinga, ni upumbavu, ni dhambi. Kwa sababu vitu vilivyotolewa sadaka kwa mashetani, Paulo anakataza visiliwe na watu wa Mungu. Wewe unajua hiyo kampuni yenye inatengeneza hiyo wine mnayokunywa kwamba meza ya Bwana imetoka wapi?
Si imetoka Rome? Rome si ni kwa mashetani. Pope si ni devil worshipper. We all know Pope is a devil worshipper. Si ndio? Pope does not believe in Jesus Christ, does not believe in Holy Spirit. So if you don't believe in Holy Spirit, which means you are denying Jesus in the spirit, accepting Jesus in flesh. They pray to Mary. Can you pray to a woman? God is not a woman. Kwamba Mary pray for us to your son. How? The son of Mary is not God. God was in the son of Mary. Hallelujah. Hiyo ndio moja kati ya ibada ya sanamu. Maandiko anasema ya kwamba nani nasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa hiyo ukitaka kujua ya kwamba umezaliwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, hautendi dhambi. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Kwa hiyo shetani anakugusa kwa sababu bado hujazaliwa na Mungu. Mungu ni nani? Maandiko anasema Mungu ni roho, si ndio? Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, anazaa, si ndio? Kwa sababu imesema aliyezaliwa na Mungu anazaa. Na nimekwambia Mungu anazaa kwa nini? Yesu akasema yale niliyoyasikia na yasema. Amemzaa kwa maneno ya uzima. Maneno ya uzima yanamzaa mtu. Kwa hiyo kama amemzaa, haleluya, aliyezaliwa na Mungu, na Mungu ni roho. Mungu ni roho ya aina gani? Kuna roho chafu na roho takatifu. Kwa hiyo Mungu ni roho takatifu. Kama Mungu ni roho takatifu na amezaa, roho takatifu inaitwaje? Roho Mtakatifu. Inamaanisha uhai. Uhai ndio maana tunasema mti, kwa sababu mti unamea, mti unakunywa maji, mti unakula mbolea. Ndio maana mnyama, maana mnyama huyu anapumua, mti unapumua, mnyama anapumua, mnyama, ni uhai. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, ni uhai. Uhai na Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Hili neno linafaa likuwe kwa sababu nini? Liwe neno lililo hai. Neno lililo hai haliwezi kutoka ndani ya kitu kilichokufa. Mwanadamu asiye na Roho Mtakatifu amekufa. Kwa hiyo mtu aliye na Roho Mtakatifu ndiye anaweza kutoa neno Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ni Roho Mtakatifu. Akizaa anazaa nini? Atazaa Roho Mtakatifu mdogo. Kwa maana Mungu ni mighty Holy Spirit. Akizaa atazaa Holy Spirits. Spirits. Huyu Mungu alishawahi kuzaa. Alizaa wapi? Naenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Ghafla kukashuka uvumi wa upepo. Hiyo ndo Holy Spirits, spirits nyingi. Kukashuka na uvumi wa upepo kutoka katika ufalme wa mbinguni. Ukashuka, ndimi zikawashukia, wakakaliwa na ndimi za moto. Ndimi za moto ni moto, ndimi ni kitu kinacho, ni moto unayochomeka, ndo ndimi. Ndio maana pale pa Nebukadnezar wanasema wakaongeza ndimi za moto, wale waliotupa Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuri, ndimi za moto zikawachukua pia zikawachoma. Ndimi za moto ni endings. Ndimi za moto ni burning, ni moto mkubwa wenye hatari sana. Ndimi za moto. Kwa hiyo ndimi inamaanisha ni moto unaoteketea. Kumbuka Musa anakutana na kichaka kinayoteketea. Moto ukiteketea waga unatoa sauti. Kuna sauti ya moto inaitwaje? Kuna sauti ya moto wanafundisha kwenye shule ya msingi, sauti ya moto. Moto una sauti. Kuna sauti ya moto. Kwa hiyo hiyo sauti ndio tunaita lugha ya lugha. Maana maandiko yanasema Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo ukitaka kuacha dhambi, anza kuwinda Roho Mtakatifu. Start praying, Kuna dhambi za mwili unawacha hizo. Huwezi niambia umeshindwa kuacha kusuka nywele. Wewe ni muongo, mnafiki, utoke mbele za Bwana. Wewe ni muongo, ninyi ndio washirika wa uongo, manabii wa uongo. Toka mbele za Bwana. Huwezi kuniambia kwamba nimeshindwa kuacha makeup. Wewe, you are a coward. You are a coward. You don't deserve to be filled by the Spirit of God. And God will hate you one day. Ni kweli, Anania alikuwa anamdanganya Mungu. Akadhania kwamba Mungu anadanganyika. Petro anamwambia, huku nidanganya mimi. Kwa hiyo alizoea kudanganya. Huku nidanganya mimi, umemdanganya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Anania anaanguka chini, anakufa. Na ndo ninyi umehubiriwa makeup is wrong, unavaa makeup. Hujanidanganya mimi, umemdanganya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kuna siku kama Anania utaanguka chini na kufa. Na ndo washirika wamejaa makanisani. Mtakufa katika roho. Mungu anakufuta kwenye uso wake, moyo wako anaufanya mgumu ili akutupe jehanamu. Maana ustahili watu hawa ni wenye mioyo migumu, wananikiri kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao imekaa mbali na mimi. Mtu anayeongea hivyo anasikia uchungu, betrayal. Human being are the one betraying God. Can you be faithful, honest, follow without any question? I either understand or don't understand the rules of God. I will follow them. He will teach me on the way. Simfuati Mungu kwa sababu nimemwelewa. Hata kama sijaelewa, naenda na yeye. Atanieleza mbele. Kuna faida za Mungu nyingi. Dunia hii ni ya kitambo kidogo. Biblia haidanganyi. Subirini hata miaka aishi mitatu, utaona ulimwengu huu utakavyokuchafuchia. Sasa hivi kumekunogea huko uliko. Wenzako wanauana, wanauana, damu inamwagika, watu wanarogana, watu wanakufa. Matanga imekuwa kila mahali, mazishi kila mahali, ukimwi kila mahali, kisukari kila mahali, pressure kila mahali. Dunia imekuwa nzuri. Pressure kila mahali, hauoni dunia inaenda kuangamizwa, ukajiokoa roho yako. Hauoni Mungu anahukumu dunia kwa magonjwa, kwa taabu, kwa vita, kwa njaa kubwa Afrika, kwa mateso, kwa serikali kuua wananchi, kwa abduct, kuwateka nyara, upate watu hawana vichwa, watu wamekatwa katwa miili yao, wamewekwa kwa magunia, wametupwa kwa kware, wanafanyiwa mambo gani? Tanzania unaona miili, watu wanapigwa risasi, mwanamke ana mimba anapigwa risasi, anauawa na mimba. Mwingine anapigwa risasi hapa inatokea kinywani, kumekunogea. Dunia hii inaenda kuwa mbaya kwa ajili ya wenye dhambi. Mungu atalinda walio wake. Amegairi aliumba. Kwa hiyo angalia sana huo upande wa Mungu. Kwa maana sikiliza, nikusomee hapa. Twajua kuwa wala yule mwovu hamgusi, kwa maana God protects people that belongs to him. Mungu analinda walio wake. Ndio maana wala yule mwovu hamgusi. Ina maana ya kwamba kama wewe hujazaliwa na Mungu, muovu atakugusa. Kwa hiyo Yesu amekuja kwa maji na damu. Anamwambia nini Nikodemo? Anamwambia usipozaliwa kwa maji, usipozaliwa mara ya pili, hutauona ufalme wa mbinguni. Ndio nyinyi. Umezaliwa mara ya kwanza kutokana kwa mama yako mzazi. Kuzaliwa mara ya pili utatumia vitu viwili, maji na damu. Maji ni Yesu. Yesu anasema mimi ndimi maji ya uzima. Kama tunataka kuwa wazima, si tuzaliwe kwa maji ya uzima? Ndio maana akasema nitawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Kama atatubatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu, moto ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni nani? Ni Yesu. Alafu sasa huyu Yesu, neno la Mungu ni Yesu. Alafu sasa huyu Yesu ni nani? Ni maji ya uzima. Ndio maana amesema maji, sio ya mtoni, sio kwenda kuogelea, kwamba nakubatiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ndio maana Yesu keeps on changing because it is a title, not a name. Maana mimi ni rabii wa uzima, mimi ni rabii. Kuna mahali wataniita mwalimu mwema, mwalimu. Kwa kizungu wataniita the teacher of holiness. Kwa lugha nyingine kutabadilika badilika tu. Kwa nini? Kwa sababu that is a title. Jina ya mtu ni pronoun. Pronoun does not change. Hallelujah.